Lari, Wanalari hamjambo? Haya, haya, asante. Haya, haya, tusalimiane hivi, tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu mahali kila mtu hapo. Haya, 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 asanteni, asanteni. Haya, haya, thank you. Asanteni, asanteni jameni. Asanteni, asanteni. Haya, haya. Rais wetu, hawa watu sisi tunanyesha wangu wanao pamoja, tunapiga matope pamoja, tunapigwa na vumbi pamoja. Sasa tulikuwa tunasubiri ufike ndio tukufikishie hii maneno, na tumefurahi vile umefika, tumefurahi vile umefika, Your Excellency. Ya kwanza tukukaribishe, Your Excellency, ndani ya hii kaunti ya Kiambu. Wewe kila wakati ukitaka kuja, ingia. Ukiingia sasa, sisi tunajua Mswahili alisema mgeni njoo mwenyeji upone. Sasa sisi tunasema sasa kutoka leo tumeanza kupona. Na Your Excellency, unajua watu walikuwa wanaenesha kasheshe hapa mambo mingi, wacha nikueleze ukweli. Unajua sisi hapa hatuna maneno mingi, hatuna siasa mbaya. Sisi ile kitu tunataka ni maendeleo peke yake. Ama namna gani jameni? Wacha nione kwa mkono wale wanasema tunataka maendeleo peke yake. Your Excellency, hofu yetu ilikuwa kidogo tu. Hofu yetu ilikuwa kidogo. Unajua kuna wazee wawili walienda kuwinda. Wakati walienda kuwinda, wakati wamelala chini hivi wanatafuta swara, wakiwa wamelala wakaona swara ndio hii, na mmoja ameshika mkuki na mwenzake anagojea kurukia swara. Sasa wakati swara ilionekana, kumbe wakiangalia wakaona hapo mbele tena kuna chui amela, naye anatafuta nini? Anatafuta ile swara. Sasa mzee mmoja alikuwa mjeuri kulisha ule mwingine, akamwambia huyu mwenzake, sasa wewe fanya hivi, wewe rukia ukalie hii chui kwa mgongo na ushike masikio. Tuko pamoja? Sasa ile mzee akarukia chui na kushika masikio. Sasa akashikilia, sasa naye huyu mwingine mwenye mikuki akachoma swara. Kuchoma swara, sasa kumbe wakati ule wewe unaweza achilia chui, sitakukula. Jamaa amekazana pale na chui yake, ule naye akatoa panga, anachinja swara, anachinja swara. Sasa Your Excellency, baadaye sasa ile jamaa mjeuri akaweka tena nyama moja kwa mgongo, akasema mimi nimekumbuka bibi yangu kule ameumia sana, akaenda na nyama nyumbani. Sasa Your Excellency, tena kukakaa, jamaa ndio huyo amerudi, jamaa bado amekalia chui. Sasa tena akakuja tena akatoa mguu ya mbele, akasema ile ndugu yangu, akaenda akapeleka. Sasa Your Excellency, sisi hatujai kuwa na maneno yote hapa mbaya, na mtu asikudanganye, hata usidanganywe na mtu. Hapa hakuna siasa yoyote ya kuharibu kazi yako. Ile kitu tu sisi tulikuwa tunahofia kidogo, bado sisi tulikuwa tumekalia chui na tumeshika masiki. Tunasema sasa vile umekuja, tunajua sasa nyama inakuja, ama namna gani jameni? Sasa tunasema sasa unatukatia yetu. Tuache tuone wale wanasema nyama ikuje Kiambu saa hii bwana. Sisi hatuna maneno mengine, Your Excellency. Ya mwisho, ya mwisho Your Excellency, ya mwisho Your Excellency, vile umeambiwa hapa, kama kuna governor ndani ya kaunti ya Kenya ametekeleza agenda ya bottom up, ni Kimani Wamatangi. Na nataka hawa watu wainue mkono wa kuoneshe sisi tumetekeleza hiyo agenda. Kwa hii county, Your Excellency, in all the 47 counties, sisi tulishika hawa watu, ndio unaona tuko pamoja nao namna hii. Hapa distribution ya fertilizer is first class. Watu wanapata fertilizer, wainue mkono. Inua mkono kama unapata first class. Your Excellency, badala ya kwenda kupeleka kule hapo mahali Mheshimiwa Kahangara amesema tuko na container mbili tunatengeneza. Walakini tunachukuanga fertilizer na kupelekea watu mpaka mahali walipo. Sasa ndio unaona hapa sasa, badala ya mtu kuongeza gharama ati ameenda kuchukua shopping center, tuko na watu wengi wakulima hapa, tunagawa kila mtu kama ni yake kilo 10 10, tunapeleka mpaka mahali mtu hapo. Your Excellency, kama kuna governor ndani ya hii county, ndani ya nchi ya Kenya ambayo ametekeleza hii agenda ni sisi. Hapa hawa vijana kila siku hapa wanabebanga, kila kijana anabeba kanguruwe yake, waende wakakue wakulima.
Your Excellency, wamama hawa unaona hawa wamama, kila mama hapa wakikutana na Wamatangi tukiwaita kikao, kama hajabeba fertilizer, kama hajabeba mahindi, anabeba toshui. Ile inaitwa toshui, Your Excellency. Unajua wewe ulikuwanga mkulima. Ulikuwanga mkulima, Your Excellency, wa kuku. Sasa sisi tunaambia hawa, kama wewe ulianzia na kuku kawa rais, hata hawa wachukue kuku wao na wakuwe wadosi. Tuko sawa sawa ama hatuko sawa sawa? Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, Your Excellency. Hapa Your Excellency, ya mwisho kabisa. Hapa tunajua vile watu wa Lari wamesema ni ukweli, shida kubwa hapa ni shida ya barabara. Hapa tuko na kabarabara moja ya kutoka hapa Matimbei kwenda Githirioni. Hiyo tusuluhishie. Ya mwisho tena tuangalilie hizi barabara za Mau Mau. Your Excellency, tuongezee imalizike haraka haraka ndio tutaanza kufungua hii Lari yetu. Ama namna gani jameni? Tuhemo ado itu. Tuko pamoja. Na tunasema ya kwamba hii Kiambu, vile nilivyowaambia miaka miwili nilitangaza hapa kwa hii Kiambu ya kwamba hatutaki siasa ya upuzi. Ama nilisema namna gani? Tulisema hatutaki siasa ya kutuharibia mwaka hii na kazi. Tulisema siasa ni 2027. Ndivyo tulisema. Na tukawaambia ule mtu ako na siasa, kama anataka kupiga siasa ya kuharibu kwake, aende haribu nyumbani kwake. Niguo twaigire. Tareke tuone naguo kwendela twi hamwe andũ aitũ. Sasa Your Excellency, sisi tunasema wakati wowote ingia kwa hii kaunti yetu. Bora Your Excellency, ukikuja na kasufuria ya wanakiambu uhakikisha haijafunguliwa huko mbele, kuja fungulia hapa. Kwa vile safari yako ni mrefu, unaenda ile kaunti, unaenda ile kaunti yetu tuletee, na sisi tunakukaribisha. Nĩguo andũ aitũ. 2027 hautakuwa mkulima. Hii mambo ikiendelea sawa sawa, we unarudi huko mahali umekuwa, uendelee na kazi yako. Hapa tumesema Kimani Wamatangi, kazi ya Kimani Wamatangi tunamaliza 27 na tunasema tena 10 bila, 10 bila. Wacha tuone watu wa 10 bila break kwa mkono. Haya, asanteni, asanteni, asante, asante. Your Excellency, niko na viongozi wa hapa, niko na speaker. Speaker kuja hapa haraka haraka. Speaker simama hapa, hatutaongea. Haya, huyu ndio speaker wetu, kanyanga hapa juu onekane vizuri bwana. Huyu ndio speaker wetu wa County Assembly ya Kiambu, anaitwa Wakili Thiong'o. Tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Nyoto, tumalize na Kinyanjui kwanza. Nyoto, Nyoto, Nyoto. Haya, huyu naye ni ile kijana yetu wa hapa. Haya, Mheshimiwa Nyoto. Mheshimiwa Nyoto ndiye MCA wetu wa Kijabe na ni kijana shupavu ambaye amechaguliwa mara mbili. Tukasane. Haya, alafu tena tuko na mwenye hii mahali tumesimama. Huyu ni yule alikuomba barabara kule, ile aliita discount, Your Excellency, ukikumbuka. Sasa wacha tumpandishe hapa kidogo. Haya, mshike kidogo. Haya, tena juu tena kidogo. Haya, sasa. Haya. Wacha nitampa mic aseme neno moja. Huyu Kinyanjui tunashukuru Mungu kwa vile watu wa hapa Lari Kirenga Ward walisema ya kwamba watheti kwiremwo. Niguo maigire. Walisema ya kwamba hata kama huyu jamaa hawezi kutimua mbio kama wengine, mbio yake ya kazi na akili inatosha na anafanya kazi. Niguo andũ aitũ. Kwa hivyo sasa wacha Kinyanjui asema moja rais, alafu ndio sasa sisi tukurudishie mic, Your Excellency.